Ambao watu wanaibiwa. So congratulations Donald Trump. Sisi kama Afrika vijana tunakutambua uwezo wako. Waafrika wakaa kwao, jinsi ulisema kwamba warais wa Afrika wabaki kwao.
Wewe.
Ruto, kwa sababu ulitumia 230 million imezama maji. Zile wajinga yote mlikuwa nafanya na Joe Biden imezama. Asante Mungu kutusaidia kuondoa magaidi kwa serikali.
Tunaenda maandamano huko,
Nimesikia kwamba mada kwanza ikisemekana jamii ya Mount Kenya wameitisha mambo ya
haki ya mama. Trevor sasa hivi Adani,
mkutano kule Kasarani. Ni haki ya jamii ya Mlima Kenya kutisha kongamano ama mkutano kama jamii kule Kasarani.
hatutaki ujinga Nairobi.
Kuna siasa ambao wengi walidhani ya kwamba Mkikuyu atakuja kwa barabara, jinsi wale marafiki zetu wamezoea kuchoma barabara, ya kwamba Wakikuyu ni watu ambayo wako na maarifa ya kisiasa na wanajua utamu ya kisiasa.
Ni waoga.
So kama kuna mtu alikuwa anadhania Wakikuyu watajitokeza kuchoma barabara, hizo ni ujinga. Hatuwezi fanya ujinga kama hiyo.
Sasa unatengeneza jina yako.
So 2027 Kikuyu wako katika kwenye uongozi na watarudi 2028 watakuja kwa mamlaka. So Wakikuyu wako na haki kuitisha mkutano kule Kasarani. Unajua siasa usiweke ya kwamba unataka kufanya jinsi mwingine anafanya. So pongezi sana Wakikuyu kwa kazi ambayo mnafanya.
Ai,
Mko na haki kuitisha mkutano kwa sababu baada ya hiyo mkutano tunajua ya kwamba the next way ambayo move ambayo wanafuata ni kuidhinisha governor wa Trans Nzoia George Natembeya kama mgombeaji wa rais 2027 kwa niaba ya Wakikuyu. Hapo ndio tuko. Na kama hujaona angalia mahali tunaelekea.
wawezi. Sasa
2027 Muluya president, Mkikuyu naibu. Hapo tumemaliza. Tumejipanga.
sawa.
So kama kuna mtu anadhani atatapangwa, my friend, hapa Kenya kila kitu tumepanga. Kama bado unafuata wale ambao wale watu wanaita maandamano, endelea kufuata. Pili, ukiangalia mambo ya Kisii, Wakisii wamejipanga.
Wacha sisi tukubali wa
Angalia ukienda Kisii wamejipanga. Ukienda kule Marekani leo hii pia Wakisii wamebaitika kupata mbunge kule Minnesota Marekani. Ni watu wamejipanga. Obama alienda Amerika, alipeleka Wajaluo ngapi ambao wako hata hawana.
wengi wengi.
Wakisii wamejipanga.
Bwana, wacha kulewa, nimekasirika.
Leo hii wamepata mbunge. So ni watu ambao wamejipanga kabisa. So Mkisii, Muluya, Oria na Wapwani, mjipange, muame kwa chama cha walagai, chama cha maandamano, mjipange muende kwa mahali ambapo stahili. Wacheni chama ya maandamano, wazidi kubaki maandamano.
Wewe ni Mkisii.
Wakati imefika tuende mbele.
Wewe ni Oria.
Wakati imefika tusonge mbele kwa maslahi ya wafanyakazi ya Kenya, kwa maslahi yetu kama wapiga kura.
Kama wewe ni Oria, kama wewe ni Oria, wewe ni Oria kushinda wote.
So imefika wakati tuambie wale ambao wanadhani ya kwamba tutanyenyekea chini yao, my friend, wakati iliisha kitambo.
Jaribu Raila
Wakisii ninaomba, Waluya ninawaomba, Oria ninawaomba, Waswahili ninawaomba, Wapwani ninawaomba ya kwamba wakati imefika muame kwa chama cha ODM, wabaki peke yao kung'oa reli na kufanya maandamano.
Oh, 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 oh.
Hapo ndio tuko.
Wewe, we, wewe, we, ODM,
Tunataka kuenda mbele kama jamii, tunataka kuenda mbele kwa mambo ya maendeleo. Jambo langu ya pili, Mheshimiwa Spika na wanabunge, unajua kuna vitu mengi kama vijana tunafaa kuweka wazi.
ODM. Wanakufa Raila Amolo Odinga. Okodore tu. Chama ya mama.
Leo hii KRA jana walidhinisha ya kwamba kama wewe ni Mkenya na unafanya kazi nje, ile siku utarejea hapa utaanda over simu yako, SIM card, kwa sababu wanataka kulaghai ile pesa ambayo unatengeneza kudhuru hiyo SIM card.
Huyu mtu wa KRA ni mwizi.
Hiyo na walaghai.
Anaitwa Nduru.
Tunataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, badala utafute jinsi Wakenya watakuwa na kazi, wewe una overtax wa Kenya na tax yenye hatusaidii, inasaidia Raila Odinga kuendelea pesa zetu na wewe mwenyewe kuzunguka Afrika.
Heshimu Raila bwana.
Zunguka naye. Jambo lingine nataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto ya kwamba mambo ya kuovertax wa Kenya saa hii umeleta mambo ya pad.
Huwezi naona. Huwezi. Huwezi naona. Huyu anatusi Raila. Konde hadi akufa.
Lazima tuambie Mheshimiwa Rais William Ruto, lazima uheshimu wapiga kura wa Kenya.
Baba.
Pili, lazima uheshimu mambo Ya demokrasi lazima tuweke mambo wazi. Serikali hata kama mtaki, nataka kurudia, mtu ambaye anatufanya leo tunaumia ni wale watu wa chairman Broad-based government ambaye imeletwa na Raila Odinga. Hiyo ndio kweli ya mambo. Watu wameleta tax.
Hiyo ndiyo baba yetu aliye mbinguni, aliye chini.
So lazima tuweke wazi jinsi vitu inatuumiza. Mheshimiwa Speaker, protect me.
Baba ni juu na chini.
Protect me.
Ah, tena Raila.
Protect me. Protect me, Mheshimiwa Speaker.
It's okay. Anaita Raila tena.
Protect me, Mheshimiwa Speaker. Nataka kusema hivi.
Baba.
Kwa overtax wewe utanung'unuka hapa unaabudu Raila Odinga. Lakini we mwenyewe ndio unaumia kwa mambo ya ushuru.
Tunaabudu.
Kwa sababu ujinga imejaa akili yenu. Zoea ujinga kama hiyo. Wakati imefika kama vijana tuwache siasa ya hooliganism, siasa ya ujinga, siasa ya kumbafu ya kuabudu Raila Odinga yenye haina faida kwetu kama vijana.
Tutabudu. Sema wewe, sema wewe. Bwana sifu Raila wewe.
Raila Odinga ni broker, Raila Odinga is a cartel, Raila Odinga ni mwizi ambaye anatuibia.
Raila ni broker. Raila ni broker.
Hiyo ni kweli ya mambo.
Raila ni cartel.
Wakati imefika tusimame kama wananchi, tuwache mambo ya kuburokoa kama wananchi.
Mr. Speaker, unasikia?
Sawa.
Sawa.
Nikimaliza nasema hivi, mambo ya Migori, narudia hapo, mambo zetu kama Migori, the same same hiyo party ya ODM ndiye ameleta Mheshimiwa Junet Mohamed.
Ndukutie.
Huyo ni katili ambaye anatuibia shamba.
Mr. Speaker, Mr. Speaker,
So tunaambia Mheshimiwa Raila Odinga, kama Junet amekuweka mfuko, tuambia kwamba ndiye awache kutuibia mashamba kule Migori.
Mr. Speaker, Mr. Speaker,
Lazima mambo ya kuiba shamba ikomeshwe, na tutaki mambo ya Junet.
Mr. Speaker. Venye huyo Mr. Speaker, huyo ameongea dakika 24.
Junet mambo yake awache kutuibia mashamba, kwa sababu mambo zao hatutaki.
Sema ameongea dakika 24. Ndio naongea.
Awachane mambo ya kuibia mashamba.
Mr. Speaker, huyo ameongea dakika 120.